Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Watani leo wameshinda sita, ni wajibu wao kushinda sita uwanja huu, kwa sababu cha kwanza jana tumemkamata mganga wao, sawa, hapa akiwa analoga. Kwa hiyo ina maana kwamba ushindi wao wa kwanza ni wa uchawi, wameloga. Lakini ushindi wao wa pili tumeona kwamba ushindi wao wa pili ushindi wa kununua mechi. Hii mechi walishainunua. Baada ya kuona mganga wao jana tumemkamata, wakaona kwamba hapa mechi itakuwa ni ngumu, wameamua kuinunua mechi. Na ni kweli tumeona KMC. KMC anacheza mpira kama hataki yeye kufunga. Anacheza mpira kama yuko uwanjani. Anacheza mpira, anatoa pasi, pasi zake anawapa maadui zake ili aende akafunge. Magoli yote ya Azizi mniona ndugu waandishi habari. Mniona kwamba wanapiga pasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, wanatoa pasi kwa adui, adui wanaenda kule wanamkamata penalty. Simadhuri. Kwa hiyo ina maana kwamba ushindi wa Yanga goli 6. Hii Yanga waache mdomo. Wamejipa faraja leo na tayari kila mmoja sema na mabwaja. Niliwaambia Yanga kama zipu zao zimeharibika basi waniambie mimi malaika wa Simba nikawatengenezee. Lakini juzi wametoka wamenuna mpaka msemaji wao hakuna mwandishi habari mpaka kamoja ametoka mbio. Sasa hii ni ishara mpira. Uwanja huu anashinda goli nyingi sana, lakini michongo yao tumeishtukia.
Mchongo gani?
Yeah.
Mchongo gani?
Hapo uwanja wa kwanza wananunua mechi.
Eh?
Cha kwanza wananunua mechi.
Una ushahidi?
Ushahidi nao ndio.
Eh?
Ushahidi nao. Angalia pale jinsi ilivyo. Haiwezekani wewe mchezaji huko free unampigia pasi adui.
Sio wamezidiwa uwezo?
Eh?
Hawajazidiwa uwezo?
Hapana, KMC wa leo tumewaona magoli yote matatu yamepatikana, sema manne wamepatikana kwa wao wa uzembe wao wenyewe, wanapiga pasi baadaye wanatoa pasi boko watanashinda. Niwaambie ndugu waandishi wa habari, Yanga waache mdomo na huo mdomo wao utakuja kuwaponza. Ila sasa mimi nataka hizo sita washinde, wakitoka kama vile wakienda kwa JKT washinde sita. Lakini sio wakifika hapa ndio wanafanya wao kwa mamwamba. Niwaambie leo siko vizuri sana kuongea, ila leo nipo kwa ajili ya Happy Valentine Day. Sawa. Leo nampelekea zawadi mke wangu, nampelekea zawadi ya mayai haya mawili mke wangu ili akakaange akajisosomole.
Wanazungumza kwamba hamjashinda sita kwenye ligi msimu huu.
Simba Sports Club tunataka pointi 3. Na ndio maana hapa Yanga leo kacheza kashinda, lakini amekaa pale juu. Na ukiona nchi hii msimu huu timu yoyote imekaa juu, basi ujue mnyama Simba Sports Club hajacheza.
Wamesema bado wana jambo lao tarehe 8.
Hiyo tarehe 8 hilo, hiyo tarehe 8 sawa. Na katika siku ambayo Yanga kuanzia viongozi na mashabiki na wachezaji wao, siku ambayo Yanga tutawaning'iniza, hiyo siku hiyo tutawaning'iniza kama mlalo wa popo.
Eh?
Na narudia kusema hiyo siku ya tarehe 8 tutawaning'iniza kama mlalo wa popo.
Lakini haogopi kwa jinsi ambavyo wanavyocheza hivi sasa?
Siwezi kuogopa kwa sababu wanacheza mchezo wao ni wa kawaida sana. Ndio maana kutana na timu ambayo inajiweza wanatafuta sare.
Eh? Lakini KMC ilimfunga Singida Black Stars.
Sasa Black Stars, Singida na hawa si ndugu?
Eh?
Eh? Singida sio shida. Ndio maana nimekwambia toka mwanzo, mechi KMC kanunua.
Kanunua?
Hii mechi?
Eh.
Hii mechi kanunuliwa.
Nani kanunua?
Yanga kanunua, kwa kanunuliwa KMC. Kwa hiyo KMC leo alikuwa anacheza imradi apoteze muda na mechi yake ishe, na yeye pia akacheza, asije akafungiwa. Ila niwaambie, mpira huu Yanga akiendelea nao huu, sawa, lazima engineer atamfukuza.
Kwa nini?
Hiyo hifadhi hiyo.
Kwa nini wamfukuze?
Sawa.
Kwa nini?
Tutakapomning'iniza siku mlalo wa popo. Unajua popo analala wapi?
Eh?
Popo.
Kwa hiyo kwamba ushindi wa leo wamenunua.
Leo wamenunua. Jana baada ya kukamata mganga wao hapa. Tumemkamata, mimi nilikuwepo kwa mganga hapa. Sawa.
Na ulikuwepo?
Baada nilikuwepo, tumemkamata mganga wao.
Ulifuata nini?
Kwa hiyo akajua Eh?
Ulifuata nini? Ulifuata nini?
Nifuata nini?
Eh.
Mimi si malaika wa Simba. Ubaya ubwela, walipo mimi pia nipo.
Au ndio mipango ilikuwa?
Na ndio maana nimesema kwamba mimi ni malaika wa Simba.
Mipango imeshindwa.
Alipo Simba nipo mimi, alipo Yanga sisi tupo.
Eh.
Eh. Kwa hiyo mchezo wa leo ni mchezo ambao kwamba sisi tulikuwa tunataka sana.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Sam Online TV.